Mambo ya sheria. Wakalu, na wakasema hawa wanawachuoni, innama unzila alquranu, kwa hakika imeteremshwa hii Qurani litadbiri walkhushu'i, ili sisi tutakapoisoma tuizingatie, kisha tunyenyekee kuyakubali yaliyomo ndani yake. La litasali watafakuhi, sio kwa kutumia kwenye mambo yetu na tukafanya mambo ya upuuzi upuuzi, walmizahi na mizaha. Qur'ani imeletwa tuizingatie na yale yaliyomo ndani yake tuyatie katika matumizi, sio tuitumie sie kivyetu kwenye masala ya upuuzi upuuzi yanayokubaliana na matamanio yetu. Kwa hiyo kama Qur'ani imesema kila chenye kulewesha ni haramu, pombe, sasa wengineo wataitumia hiyo hiyo Qur'ani, Waislamu poa wajuzishe, waseme ziko nyingine halali, hata Mungu mwenyewe anazipenda kwa sababu zimepimwa kitaalamu na kwa aya zikasomwa, kama tulivyopita kwenye aya ya nyuma ile ambayo wanawachuoni wale wengineo wale wanasema si lazima Myahudi na Mkristo amkubali Muhammad, anabaki tu na Uyahudi wake, anabaki na Ukristo wake, madam anaamini Mungu na anafanya mema, basi atakwenda peponi. Haya ni masala ya istihzai au ya hazli, upuuzi, na Mtume wa Mwenyezi Mungu.